Naam, turejelee bunge ambapo Emmanuel Too yupo ili aweze kutupatia taswira ya yanayotarajiwa hii leo, hususan baada ya mahakama kutoa uamuzi huo kuhusiana na walio wengi bungeni. Too.
Naam, asante sana Mashirima. Kama nilivyokueleza mwendo wa saa 4 hivi tunatarajia sasa kwa saa moja ijayo hivi spika wa bunge la kitaifa atakuwa anatoa taarifa kwa wabunge wanaorejea siku ya leo kwa vikao vyao, kuwaeleza ni nani wengi nani wachache kwenye bunge hilo. Na ninavyosimama hapa nina mbunge ambaye kwa upande wa wachache, kwa kawaida wao kaa katika mkono wa kushoto wa Spika Wetangula. Upande huu wa kulia niko na mbunge mwingine ambaye ni mbunge wa upande wa wengi, mbunge wa Marakwet West Kipchumba Timothy, na pia Peter Kaluma hapa. Nataka tu niwaulize kwa rahisi, kwa haraka, kwanza tuanze na wachache ama ni wengi? Wewe utakaa upande upi leo mheshimiwa? Tuanzie Peter Kaluma, mheshimiwa Homa Bay Town.
Yeah, asante. Tuko kwa ile tunaita presidential system, na kwa presidential system of government mbunge yoyote ako na ile nafasi ya kukaa upande yoyote vile anataka. So saa zingine huwa ninakaa kwa upande wa minority, saa zingine kwa majority. Nitaamua moyo yangu inaelekea upande gani leo.
Lakini kwa kawaida nyinyi ukaa upande wa kushoto,
Sio kwa kawaida. Unajua chenye imekuwa inasumbua watu ni ile tulikuwa nayo kitambo, ilikuwa inaitwa parliamentary system, ambamo watu walioko kwa government side walikuwa wanakaa right, na wale watu walikuwa kwa opposition side walikuwa wanakaa upande wa kushoto wa speaker. Kwa katiba wetu wa presidential system hii, wajumbe wote wanakaa mahali popote watakavyo. Yeah.
na kwa hivyo wale wenzako wa Wiper wanasema watakaa upande wa kulia. Je, kuna umuhimu wowote ama ni kusema tu?
Ni kukaa tu, haimaanishi kitu.
Na zile kamati ambazo mnafaa sasa kuchukua nyinyi kama wengi kulingana na mahakama.
Kwa kamati uchaguzi ikiitwa, any member of the committee anaweza wania kuwa mwenyekiti au vice chairman wa kamati. So na hiyo ndio maana tunasema ni kama mahakama imesema Azimio ni majority party, so that Azimio ni majority party de jure in law, but in fact in the house Azimio is minority. This is a legal quagmire. Wacha tusubiri tuone vile itafika, sababu kwa maoni yangu hili ni jambo ambalo hata kama imeanzishwa hapo High Court itaenda mpaka Supreme Court, so hakuna mambo ngumu.
Asante mheshimiwa. Tuende sasa kwa upande walio wengi, sijui kama ni wachache sasa. Mheshimiwa Timothy Kipchumba, maoni yako kwanza, unakubaliana na uamuzi wa mahakama?
Kwanza nakubaliana na Bwana Kaluma ya kwamba we are in what you call a legal quagmire, na ni kweli tuko in a presidential system kwa nchi hii, lakini ideally ama practically ni kwamba wale wa majority wanakaa the right side, wale wa minority wanakaa the left side, and that is the practice ambayo tuko nayo. Lakini kulingana na ile court ruling ambaye mimi nimeiona, that ruling is only good on paper. That ruling has been overtaken by events and does not take into account the present political circumstances ambayo tuko nayo kama nchi. Wakati Wetangula alitoa ruling pale bunge, unakumbuka wakati huo hatukuwa na broad based, lakini saa hii tuko na broad based. Na kwa hivyo pia mimi nataka niambie Azimio, haswa ODM, ya kwamba they must decline to associate themselves with that ruling. They must decline to agree with that ruling kwa sababu saa hii
Because of the upcoming elections ama baba namna gani?
no, kwa sababu wakati huo, wakati Wetangula alitoa ruling, hatukuwa na broad based. Opiyo Wandayi wakati huo alikuwa leader minority. Saa hii tukiongea, Opiyo Wandayi ni minister wa energy. So you cannot have your cake and eat it, you know? Yeah, so that is the position.
Asante sana. Asante. Kwa hivyo kuna wabunge wengi, semi tofauti, maoni tofauti. Kuna mbunge hapa Makilap. Tueleze tu watu wa Baringo wanasemaje, maoni yako leo, unapeana sehemu yako ya wale ambao ni wengi katika bunge.
Asante sana ndugu yangu.
Angalia kamera tu, Wakenya wakuone vizuri.
Asante sana ndugu yangu. Sisi hatuwezi kupeana nafasi yetu ya kwa wengi kama Kenya Kwanza. Ijulikane ukweli ya kwamba Azimio haiko tena, haiko tena. NARC iliondoka, Wiper ikaondoka, ODM Wiper wako, lakini ni Wiper wanajisimamia kama chama yao, na ODM sasa wako upande wetu.
Wiper wako mheshimiwa.
So kwa hivyo watu wasifikirie kufuruka ile inaitwa broad based government. We are now broad based. Kenya moved on, yani Kenya ilisonga. Hata political parties rearrangement and coalitions ilisonga, ni vile haikuandikwa kwa vitabu. Asante sana.
Mheshimiwa, asante sana, asante Mheshimiwa Makilap. Kwa hivyo maoni ni hivyo kutoka hapa kwa wabunge bungeni, wanarejea saa 8:30. Wale wengi kwa sasa wa Kenya Kwanza wanasema hawataondoka kwenye viti vyao na kwamba watasalia pale licha mahakama kusema hao ndio wachache. Kwa hivyo Mwashirima atakuwa hapa kujuza atakayojiri mwendo wa saa 8. Kwako studio.
Naam, shukran Emmanuel Too kutoka bunge.